Nikajua transformation, mabadiliko. Nimefuatilia, nisiwe mnafiki, nimefuatilia transformation, nimefuatilia. Kimsingi alichofanya msajili, ametumia lugha ya maandishi kuwaambia Simba Sports kuweni kama Yanga. Yaani yale yote yaliyoandikwa ya wao kufata ni lugha ya maandishi ambayo kwa maneno unasema kuweni kama Yanga. Tulikuwa tunawaambia muda mrefu, nyie mmewahi kutangulia stendi nauli hamna. Maana wanasemaga si transformation wa kwanza. Tukaambia mmewahi stendi nauli hamna, tusubirini tuje tuwaonyeshe mfumo ulivyo, alafu mjifunze. Wakagoma. Lakini leo serikali yetu imefanya kazi kubwa na niwapongeze. Na sio vilabu hivi viwili tu, vipitie vilabu vyote viangalie mifumo ya uendeshaji. Sio tunasema vio vya wanachama, hata kama ni klabu tu ya taasisi hivi, serikali ipenye. Vilabu vikiwa vina mfumo mzuri wa uendeshaji vyote, maana yake tutakuwa na ligi ambayo ushindani pia unafanyaje? Unaongezeka. Kwa hiyo tuwapongeze wenzetu Simba Sports Club kwa kukubali kuwa kama Yanga. Ni jambo kubwa sana wamefanya. Na sasa kutokea hapo wasimsumbue tena msajili, wasisumbue tena BMT, wasisumbue tena wizara. Ofisi ya Jangwani iko wazi kwa kuendelea. For further information, ofisi ya Yanga iko wazi. Wanaweza kutuma watu wawili kwa siku, watu watatu waje sawa waanze kujifunza transformation ni nini, mnaanzia wapi, mnaelekea wapi. Kwa hiyo kwa leo hawafahamu. Kama hili la leo wameenda kufahamishwa leo, maana yake safari yao hawa hamna kitu. Kwa hiyo leo baada ya kuambiwa kuweni kama Yanga, maana yake sasa wanatakiwa wajifunze kwa Yanga, si ndio?
Milango imefunguka.
Milango iko wazi, wanaweza kuja watu wawili kwa siku, wasizidi watu wawili, wakaichagua watu wawili leo, wakaja idara hii idara hii, tutawapa elimu kama tulivyowapa Mazembe, tulivyowapa APR, tutawapa elimu. Elimu sisi hatuifichi, tutawapa.